Weka kuku hapo. Tupia kwanza hela, kwa sababu anajua ile pesa yake na kuku yake ni sadaka yake ya kujiungamanisha na ile madhabahu. Lakini watu wengi wa Mungu wanapoingia kanisani wiki nzima, hata kutoa 1,000 au 500 hawezi kutoa. Nakwambia usipotoa, maanake hujaungamanishwa na ile madhabahu. Kama madhabahu ni sehemu ya kwenda kutoa sadaka, maana yake uliingia kama ulivyo, ukatoka kama ulivyo.
Amina Baba.
Ndio tafsiri yake. Kwa lazima uelewe. Ibrahimu alipofika Kanaani, cha kwanza kabla hajaanza kuishi ilibidi ajenge madhabahu amtolee Bwana sadaka. Ndipo Bwana akammilikisha lile eneo. Maana sema Mungu huwa hawezi kuonekana bila sadaka. Kwa mfano mwingine wa Elisha, haleluya, Elia alipotaka mvua inyeshe, mvua haikunyesha mpaka ile madhabahu ilipopokea sadaka. Haleluya. Mpaka ile madhabahu alipoijenga vizuri, akaweka sadaka zake, akateketeza, ndipo Mungu akajibu. Mungu anajibu kwa sadaka. Wala usidanganywe. Kwenye madhabahu yoyote unapokwenda, lazima utoe sadaka ile ili ungamanishe na madhabahu. Kwa ukiingia hivyo hivyo na kutoka, manake bado hujamwabudu Mungu. Kwa leo lazima nikwambie ukweli, madhabahu bila sadaka hiyo sio madhabahu. Hata ukienda kwa Mungu au ukienda kwa shetani, maana shetani amekopi mambo yote ya Mungu, ameweka kwenye madhabahu yake.
Amina.
Madhabahu ya shetani kazi yake inatamka laana. Madhabahu ya Mungu ukitoa inatamka baraka. Haleluya.
Amen.
Kwa lazima uangalie ya kwamba mambo lazima uone. Nuhu ili abarikiwe, aliposhuka kwenye safina baada ya gharika, ilibidi naye ajenge madhabahu, atoe sadaka. Ile sadaka Mungu anasema ilikuwa sadaka nzuri yenye manukato. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari ule wa 20 hadi 21. Mwanzo sura ya 8, Mwanzo sura ya 8, andika ule mstari wa 20. Mwanzo 8 pale mstari wa 20 hadi 21. Nuhu akaanza kuwa mkulima. Akaanza kuwa mkulima. No, ule mstari wa 20. Sema Nuhu aliye safi, na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana ya haya kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya haya kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Nuhu kupona katika gharika na watoto wake na wakwe zake, cha kwanza Nuhu alienda kufuta hasira ya Mungu. Baada ya kufika pale, akasimama akasema Mungu anapenda sadaka nzuri. Akachagua wanyama walio safi, akatengeneza madhabahu, akatoa sadaka za kuteketezwa. Ile harufu nzuri ya sadaka ikampendeza Mungu moyoni. Mungu akasema, hakika yake mwanadamu sitamwangamiza mwanadamu kwa maji, wala kama nilivyofanya Sodoma na Gomora. Nimegairi adhabu ya kumpiga mwanadamu, maana mwanadamu toka mwanzo ndani ya mawazo yake ya ujana wake ni mabaya, lakini kwa sadaka hii Nuhu ya kufurahisha, sadaka hii yenye manukato, nimeahirisha. Haleluya.
Amen.
Akasema nimeahirisha. Haleluya.
Amen.
Akasema nimeahirisha kuipiga nchi. Haleluya. Kwa akasema nimeahirisha kuipiga nchi. Mungu atusaidie sana. Lazima Bluetooth wewe. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima haya uyaangalie ya kwamba Mungu anataka nini kwako. Kwa hiyo Mungu aligairi kuipiga dunia baada ya kuwa baba, aligairi kutoa adhabu nyingine baada ya gharika watu kuangamia. Ile Ya manukato, haleluya, ikamfurahisha Mungu harufu yake. Akasema kuanzia sasa sitatoa adhabu nyingine. Hata kama ningemuua mwanadamu, nitamuua, nitammaliza. Haleluya. Nitamuua kabisa, nitamwangamiza, kwa sababu moyoni na mawazo ya mwanadamu toka ujana wake ni mabaya. Kwa lazima nifanye njia ya kumrejea mwanadamu kwa kutafuta njia nyingine, lakini nikisema niendelee kumhukumu nitamaliza wanadamu. Kwa ile sadaka ile ikamlingana Mungu, Mungu akagairi. Kwa unaweza ukawa una mitego ya shetani, shetani amekuwinda, lakini kwa sadaka zako ulizozitoa ukashangaa Mungu anakuepushia yote. Sadaka huepusha mabaya. Haleluya. Sadaka ni kinga juu ya maadui. Sadaka inanena mema juu ya maisha yako. Sadaka ni uponyaji wa maisha yako. Sadaka inaleta kufunguliwa. Haleluya. Kwa haya yote lazima uyaelewe na kuyafahamu. Sasa asema madhabahuni ni mahali pa maagano, na za kuitambua madhabahu ya Mungu. Sifa kuu ngapi? Tatu ya kuitambua madhabahu ya Mungu. Sio kila madhabahu, lakini kwa Agano Jipya ni tofauti. Sadaka ya kuteketezwa haitolewi tena. Na shangaa kuna watumishi wa Mungu bado wanawaambia watu kaleteni sadaka za kuteketezwa. Huo ni uongo, maana amekwisha kuja mwanakondoo akachinjwa na kuteketezwa. Haleluya! Sisi tukapata ukombozi. Haleluya! Hatuna haja tena na sadaka za kuteketezwa, maana Yesu amekwisha kuteketezwa. Haleluya! Yesu amekwisha kuteketezwa katika madhabahu. Na leo tunazungumzia madhabahu ni nini? Madhabahu sasa hivi ni kiroho. Madhabahu imeumbikwa ndani ya watumishi wa Mungu. Haleluya! Kwa akisimama mchungaji aliye wa kweli wa Mungu, maanake ameumbika kuwa madhabahu ya Bwana inayotamka baraka, inayotamka kuinuliwa, inayotamka uponyaji, inayotamka hukumu. Hiyo ndio madhabahu ambayo Bwana anaiweka sasa hivi ndani ya watumishi wa Mungu, ndani ya wachungaji, ndani ya wainjilisti, wanatengenezewa madhabahu kiroho. Haleluya! Kwa nini sasa hivi Yesu anaingia ndani ya mioyo yetu na kukaa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutenda kazi? Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Kwa sasa hivi madhabahu, mtu yoyote ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli na kufuata kanuni za Mungu, huyo mtu anaweza akawa madhabahu ya Bwana, kwa sababu ndani yake Yesu yumo, ndani yake Roho Mtakatifu yuko ndani. Kwa madhabahu sasa hivi hatuweki kuni kwa ajili ya kuteketeza wanyama, bali Yesu peke yake aliweza kuteketezwa, akaifuta ile sadaka na ile wanyama wa kuteketezwa. Sasa hivi Yesu yuko ndani yetu, ameumbika ndani yetu kufanyika kuwa madhabahu takatifu. Kwa lazima uelewe sasa hivi sema katika Ufunuo 3:20, agano hili sasa Yesu analifanya, anaitengeneza madhabahu ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Ndani ya mioyo yetu na ndani ya roho zetu Bwana anatengeneza na kuwekeza madhabahu. Ufunuo 3 mstari mmoja tu 20, tuangalie hapo. Ufunuo 3 mstari wa 20. Haleluya. 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
Haleluya. Kwa sasa hivi ili uweze kuwa madhabahu ya Bwana, Yesu anapogonga mlango, wahubiri wanapopita, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Manake Yesu anagonga mlango ndani yako. Ukiisikia ile sauti, ukamkubali Yesu, ukafungua moyo wake, Yesu anaingia kwako, anafanyika kuwa madhabahu ya Mungu ndani yako.
Amina.
Kwa madhabahu ya Mungu kwa sasa ni kumpokea Yesu. Haleluya. Yesu aingie ndani yako. Anasema akiingia ndani yako atakula pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe. Hata magonjwa yakija, maanake Yesu yuko ndani, magonjwa yaingii kwenye madhabahu ya Bwana. Magonjwa yakinusa yanakuona muona Yesu. Yesu haingiliwi na magonjwa. Haleluya. Ile madhabahu ya Mungu ikiwa ndani yako, Yesu ndio mtetezi wako. Kwa sasa hivi tunapozungumzia madhabahu, ni watumishi wa Mungu wanaosimama madhabahu, nao ni wale waliofungua mlango na moyo, Yesu akawa ndani yao.
Amina.
Hapo sasa anakamilika kuitwa madhabahu. Na hiyo madhabahu yenyewe ambayo ni mchungaji, lazima hapo waliposimama mtumishi wa Mungu ndipo utakapotoa sadaka zako zote, na maelekezo yote ya Mungu yatakuwa hapo, na utatunzwa mahali hapo mpaka kufikia utimilifu wa dahari.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima uelewe madhabahu ya Bwana. Hiyo ndio jambo la kwanza, kusema kweli yote ya Mungu. Mbili, kufundisha watu kutenda haki. Kufundisha watu kutenda haki. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Lakini jambo la tatu, kutangaza hukumu.